Salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah, tupo katika ardhi ya Salala, nchi ya Oman, nchi ya Sultani. Hapa tupo katika chemchemi ya Nabii Ayubu alayhi salam, nabii ambaye Mwenyezi Mungu alimpa mtihani wa maradhi kwa miaka isiyopungua 18, japo baadhi ya riwaya zinasema ni 14. Chemchemi hii baada ya Nabii Ayubu kuwa ametingwa na maradhi kwa muda mrefu na watu wa mji kuwa wameamua kumsusa mpaka wakawa wanatishia kumtumia mbwa kwa ajili ya kumtafuna maradhi kwamba yataambukiza na kadhalika. Wengine wakiona kwamba ni matatizo aliyokuwa nayo Ayubu kwamba yamesababishwa na ile tabia ya kutangaza kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, na Nabii Ayubu alikuwa ni mtu wa tauhidi sana. Lakini pamoja na hayo Mwenyezi Mungu hakumtupa Nabii Ayubu. Siku moja Nabii Ayubu baada ya maradhi kuwa yamemshtadi, maana kisa ni kirefu na kueleza kwa ufupi ni kazi ngumu. Baada ya maradhi kuwa yamemshtadi, ndipo alipomwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni massani yadhurru anta arhamur rahimin, kwamba Mwenyezi Mungu nimefikwa na madhara na wewe Mwenyezi Mungu ndio mwingi wa kurehemu, ndio unayeweza kuniponya pekee, hakuna mwingine. Ndipo Mwenyezi Mungu akamwamuru Nabii Ayub apige mguu wake, yatatoka maji ya baridi, na apige mguu wake wa pili, yatatoka maji ya vuguvugu. Maji ya vuguvugu kwa ajili ya kuoga na maji ya baridi kwa ajili ya kunywa. Na alhamdulillah, baada ya kupatikana hayo maji, ndio hii chemchem ipo mpaka leo hapa. Unapoiona chanzo chake ni kidogo sana, lakini inapoendelea ni kama unavyoona imekuwa ni bwawa kubwa, na maji yanayozidi yanatoka nje. Wa mabedui wanaoishi katika mji huu ndio wanayafanya kwa ajili ya kunyweshea mifugo yao, ngamia zao kwa nje, kwa ngamia hawaingii humu ndani. Na alhamdulillah leo tumefika, basi tupate hizi baraka Mwenyezi Mungu. Kama kuna maradhi yoyote ambayo tuko nayo, basi iwe ni asbabu ya Mwenyezi Mungu kutuondosha maradhi haya kwa huruma zake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani tunatawadha katika maji ambayo asili yake yana utukufu. Hatuwezi kusema kama maji ya Zamzam, ila tunaweza tukasema yanakaribiana na maji ya Zamzam, kwa sababu haya maji yote ni maji yanayotoka kwa mitume watukufu waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukumbuke Nabii Ayub ni uzao kutoka kwa mtoto mkubwa wa Nabii Ishaka ambaye ni Nabii Al-Is, ambaye alikuwa ni pacha wa Nabii Yakubu alayhi salam. Wabillahi tawfiq. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ndio Salala Oman.